Pendwa taifa la Mungu, katika somo la kwanza tumesikia maneno manne muhimu. Kabla sijakuumba nalikujua, kabla hujazaliwa nalikuteua, kabla hujakuwepo nalikuweka. Maneno hayo yote kwa namna mbalimbali yanatupa fundisho moja muhimu. Mungu ni chimbuko la uwepo wetu na Mungu pia ni chimbuko la wito wetu. Mungu ndiye anayetuzawadia wito. Hatujiiti wenyewe. Na hilo ni kweli, iwe kwamba umeitwa kwa wito wa ndoa, umeitwa kwa wito wa upadre, au umeitwa kwa wito wa utawa. Nimetaja hiyo miito mitakatifu kusudi ya kuweka msisitizo kwamba kila wito ni mtakatifu. Kwa hiyo unayeitwa kwa wito wa ndoa, tambua kwamba umepewa wito mtakatifu. Unayeitwa kwa wito wa utawa, tambua kwamba umepewa wito mtakatifu. Na unayeitwa kwa wito wa daraja, tambua kwamba umepewa wito mtakatifu. Na Mungu anayeita, anaita kwa malengo. Anatuita kusudi tuutumikie mpango wake. Kwa kawaida mtu mnyofu anaukabili wito wake kwa woga na kutetemeka. Ndilo lililotokea kwa Nabii Yeremia. Alipoitwa hakurukaruka na kushangilia, alijitetea. Alitaka kumjulisha Mungu kwamba mimi nina mapungufu, na hilo aliliweka bayana kwa kusema niko mtoto. Somo tulilosomewa leo limeelekea kutafsiri kwamba niko kijana, lakini kwa kweli Yeremia alitaka kudokeza kwamba yuko mtoto, kwa hiyo hastahili majukumu mazito. Hata hivyo, Mungu anayemuita Yeremia hamuiti kutokana na ukubwa wake, hamuiti kutokana na uwezo wake, hamuiti kutokana na jeuri yake au mambo yoyote ya kibinadamu. Anamuita kwa utashi wake, anampendelea na anataka autumie udogo wa Yeremia kudhihirisha mpango wake mtakatifu na wa kweli. Kwa hiyo Yeremia anaposema tazama Bwana, niko mtoto, Mungu anamwambia usiogope, usiogope, huko peke yako. Tazama mimi niko pamoja nawe. Kwa maneno mengine, Yeremia anaitwa amtumainie Mungu, amtazame Mungu, ajiaminishe kwa Mungu. Na licha ya hayo, Mungu anamtia nguvu. Anamtia nguvu kwa kumpa Roho wake. Anamtia nguvu kwa kumjaza neno lake. Tazama, nimetia neno langu kinywani mwako. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Nabii Yeremia Anatumwa akautangaze ujumbe wa Mungu, akawajulishe watu mpango wa Mungu, akawamegee watu yale yaliyo matashi ya Mungu. Na kwa nguvu hiyo Yeremia anatoka, anaenda kuanza kazi yake. Wale mnaosoma soma Biblia, mkisoma vizuri kitabu cha Yeremia, toka kwanza, acha kwanza. Mkisoma vizuri kitabu cha Yeremia, mtatambua kwamba maisha yake hayakuwa rahisi. Alikutana na changamoto nyingi, majaribu mengi, mateso mengi, vitisho vingi. Lakini kwa kuwa alikumbuka daima neno la Mungu aliyemwita, hakurudi nyuma, hakutetereka. Amesimama kidete kuutumikia mpango wa Mungu. Padri mteule Joseph, napenda kukufananisha na Yeremia. Kama Yeremia, wewe pia umeitwa na Mungu. Mungu ndiye anayekuita, hujiiti mwenyewe. Kwa hiyo kila siku ya maisha yako mtazame Mungu. Kila siku ya maisha yako mkimbilie Mungu. Kila siku ya maisha yako mtumainie Mungu na jiaminishe kwake, kwa kuwa Mungu ni mwaminifu na Mungu hata kusaliti. Kwa hiyo simama imara katika wito anayokupa Mungu. Simama imara katika utume unaoaminishwa. Simama imara katika uwakfu unaokabidhiwa, kusudi uujenge utawala wa Mungu. Katika somo la Injili, Yesu anayekuita anajibainisha kama mchungaji mwema. Hilo tumelipata katika Injili ya Yohane sura ya 10 mstari wa 11 na kuendelea. Lakini kabla ya kutazama hiyo mistari, inafaa niwarudishe nyuma kidogo, mistari ya mwanzo ya hiyo sura ya 10, ambapo Yesu bado akijibainisha katika utume wake, anatubainisha kwamba yeye ni njia, yeye ni mlango, yeye ni mapito sahihi. Kwa hiyo sisi tukitaka kumwelekea Mungu ni lazima tupite kwa Kristo, ni lazima tumfuate Kristo, ni lazima tujiaminishe kwake. Yesu anayejibainisha kama njia, kama mlango kwa ajili ya kondoo, anaendelea basi katika somo letu kujibainisha kama mchungaji mwema. Na neno mchungaji limejitokeza mara kadhaa katika somo tulilosikia. Yesu aliye mchungaji mwema ni tofauti na wachungaji bandia. Yeye anao wasifu wake, anajitosa kwa ajili ya kundi lake. Kwa hiyo katika shida hakimbii, katika changamoto hajiweki pembeni, anakabili changamoto na anajitosa kwa ajili ya uhai wa kondoo wake. Padre mteule, wewe unachoitiwa sio kingine, ni ukuhani wa Kristo.
Unaitwa ushirikishwe ukuhani wa Kristo. Kristu ambaye ni mwalimu, Kristu ambaye ni kuhani, Kristu ambaye ni nabii. Kwa hiyo mtazame Kristu kama kielelezo chako. Mtazame Kristu kama mfano wako. Mtazame Kristu kama Bwana na kiongozi wako. Na ukifanya hivyo utaichukulia kwa uzito unaotakiwa kazi unayoenda kuikabili, kazi ya kulitakatifuza kundi la Mungu, ya kulifundisha kundi la Mungu, ya kulichunga kundi la Mungu. Kwa hiyo uwe tayari kujitosa, kufanya utume wako kama padre kwa ukarimu mkubwa, kwa moyo wa sadaka, kwa kujituma na kwa utayari usio na mipaka. Yesu anatuambia mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Wewe unayeitwa kuwa padre, unaitwa kuwa Kristu mwingine, Alter Christus. Na kama Kristu mwingine, toa uhai wako kwa ajili ya usitawi wa kanisa unalokabidhiwa. Toa uhai wako kwa ukarimu, kwa furaha, kwa uaminifu, kwa upendo. Na Mungu ambaye ni mwaminifu hata kunyima neema yake. Nirudi kwenye somo la kwanza na kukumbusha, ufuasi wako hautakosa changamoto, ila kila changamoto utakayokutana nayo basi ione kama fursa, ione kama wito, ione kama wito wa kuendelea kukua, kuimarika na kujitosa. Ndugu zangu, mwanzo wa adhimisho hili nilidokeza kwamba leo ni sikukuu ya mashahidi wa Uganda. Mashahidi hawa waliuawa kinyama na kabaka wa Uganda. Yeye alikuwa na mwenendo wake hovyo na msimamo wake hovyo, ambao alitaka hawa waliowaua nao wafuate mwenendo huo, lakini wao walisimama kidete wakiongozwa na viranja wao. Inaonekana wakati wanauawa, wengi wa misionari walikuwa wameshatoka kule Mwanza, kule Bukoba, kule Uganda, wakarudi Mwanza. Sasa hawa waliobaki kule Buganda waliongozwa na kaka zao makatekista, watu waliokuwa thabiti katika imani. Nao hata kama wengine walikuwa wadogo na bado hata hawajabatizwa, lakini walipenda kusimama katika ukweli, kusimama katika imani na kumfuata Kristo. Leo kanisa linawaenzi, leo kanisa linawakumbuka, na leo kanisa linamsifu Mungu kwa ajili yao na pamoja nao. Ninakuombea na naomba ninyi waamini mlioshiriki misa hii mumuombee padri wetu mpya, awe na ukakamavu, awe na uthubutu, awe na uthabiti kama walivyokuwa nao Vijana mashahidi wa Uganda, apende kusimama katika ukweli, katika haki, katika imani safi, katika uadilifu, katika kila lililo jema na linalompendeza Mungu. Ndugu zangu, tunapoadhimisha leo sherehe ya kupewa daraja la upadre, niwakumbushe kwamba kila fursa kama hii ni fursa ya kuombea miito. Mavuno ni mengi, alisema Bwana, lakini watenda kazi ni wachache. Mwombeni Bwana wa mavuno atume watenda kazi katika shamba lake. Na waalikeni leo katika misa hii na siku zote za maisha yenu, msali kuombea miito, msali kumwomba Mungu aendelee kuwaita vijana wema, wenye akili, wenye afya, waadilifu, wamfuate Kristo na kujitoa kwake. Leo pia lakini, kwa kuwa niliwadokezea kwamba ni siku ya kuwaombea au kuwatakatifuza mapadre, na waomba tumshukuru Mungu kwa zawadi ya kila padre. Tumuombee kila padre tuliye naye, kusudi kwa neema ya Mungu watulie, wajisikie nyumbani katika wito wao na waone furaha na fahari kumfuata na kumtumikia Kristo. Kwenu wazazi, watoto wanaoitwa na Mungu wanapatikana katika familia zenu. Watoto hao ni zawadi ya Mungu kwenu. Kwa hiyo mtambue kwamba Mungu aliyewazawadia watoto hao anataka aite baadhi yao wamtumikie katika kanisa lake. Kwa hiyo usiwe mchoyo katika namna ya kuwachukulia, kuwalea na kuwaelekeza watoto wako. Wasaidie wampende Kristo, wajitoe kwa Kristo, wajikabidhi kwake na watamani kulijenga kanisa lake takatifu. Amani ya Kristo iwe nanyi.